Mheshimiwa Mwenyekiti, moja ya bajeti ambayo watu walipiga sana makofi na kuisifu ni bajeti ya kilimo. Serikali iliamua kuongeza kwa makusudi kwa kiasi kikubwa sana bajeti ya kilimo kwa zaidi ya 300%, na ni bajeti ambayo tuliamini matokeo yake yatakuwa bora sana. Lakini tuna mambo ambayo Watanzania watu wanatushangaa sana. Tuko mbioni, tupo katika mchakato, karibu tu, yani hatukamilishi mambo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa kilimo walikuja hapa katika gallery hizi maafisa ugani wakiwa wamevalishwa sare nzuri sana, na sisi tukashangilia kwamba sasa kilimo chetu kinaenda kukomboka. Tunatoka katika kilimo duni hiki tunakwenda katika kilimo ambacho kitakuwa na maslahi mapana. Lakini walipewa mapikipiki, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Rais wetu ndiye aliyewagawia wale watu na sisi tukishuhudia. Walipewa vipimaji vya udongo, vifaa vya kupimia udongo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambavyo naamini dhamira yetu ni kwamba iwe basi kwa msimu ule mmoja tuone matokeo. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati wanagawiwa pikipiki wanavalishwa magwanda hapa, tunaona na tunapiga makofi. Wakulima wetu ambao ni wakulima kabisa, wakulima pase, walikuwa wanalima na wengine walikuwa wanavuna, na miongoni mwao baada ya muda mfupi walianza kuuza mazao yao kwa mashirika makubwa, taasisi kama NFRA, Bodi ya Mazao Mchanganyiko, lakini na watu binafsi ambao ni wajasiriamali wanaonunua dengu, wanaonunua kunde, wanaonunua chooko, walienda kununua kwa wakulima wale ambao siku zote maisha yao ni ya kulima. Lakini tumekuja na mipango, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambao mawaziri hao vijana wametupa mipango mizuri sana. Lakini mashaka yangu mbele yako Mwenyekiti, hatuoni manufaa ya mipango hii mizuri. Toka bajeti iliyokwisha mpaka tunaingia katika bajeti nyingine, hakuna matokeo ya zile pesa ambazo zilitolewa nyingi, kwamba zimesafisha shamba ekari ngapi, watu mia ngapi wanaenda kulima, wamevuna kiasi gani. Mheshimiwa Mwenyekiti, mipango yetu ya bajeti ni ya mwaka mmoja mmoja. Ni mipango tu ndio huwa ya miaka 5 na dira zinakuwa za miaka 25, kwa maana zinagawanywa 25 50. Tulikuwa tuko pale katika tunaangalia, tulikuwa kwenye maoteo nadhani ya dira ile ambayo baadaye itakuja tuichakate. Lakini mipango ya miaka 5 huwa ni mipango ya mambo mengi, lakini ilani za uchaguzi nazo huchukua miaka 5, maana mpaka uchaguzi mwingine mtakuwa mmetimiza yale malengo yenu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye kilimo bado mimi hili linanitatiza. Kilimo cha Tanzania asilimia kubwa ni cha mvua. Sasa kama tulitoa pesa nyingi na bado tuko katika dhamira ya kutegemea kilimo cha mvua, maana tuwe na mipango ya mwaka mmoja mmoja. Lakini kama ni kilimo cha umwagiliaji, basi tungekuja hapa kwamba tumeshachimba angalau mabwawa 20 katika halmashauri 20 au majimbo 20. Lakini tuko katika mchakato, tuko mbioni, ndio mipango yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti,